Ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba itashuka dimbani kupapatuana vikali dhidi ya Jwaneng Galaxy ya pale nchini Botswana. Lakini kama bado hujasubscribe basi tafadhali subscribe, na leo karibu tuangazie mfumo kamili na kikosi kizima cha Abdelhak Benchikha. Tuanze na katika eneo la nyuma kabisa, goalkeeper ataanza ni Ayoub Lakred katika eneo la goalkeeper, amekuwa na kiwango bora hivi sasa, lakini katika nafasi ya namba 2 atasimama Shomari Salum Kapombe almaarufu Baba Esther katika nafasi ya namba 2, lakini katika nafasi ya namba 3 atasimama beki bora hivi sasa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Katika nafasi hiyo amekuwa na kiwango bora hivi sasa, atasimama katika eneo hilo kusaidiana na Shomari Salum Kapombe pamoja na Ayubu Lakred. Lakini nafasi ya namba 4 atasimama Che Fondoh Malone, atakuwa tayari kusaidiana na mabeki wenzake. Lakini pia nafasi ya namba 5 atasimama Henock Inonga Baka, raia wa Kikongomani ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi. Lakini kocha Abdelhak Benchikha amekuwa ni muumini wa kutumia double pivot, yani katika eneo la kiungo, hivyo tutarajie kuona viungo ama wachezaji watatu katika eneo la kiungo. Moja ya mchezaji ni Babacar Sarr ambaye atakuwa katika eneo la kiungo, yani atatumia watu watatu akiwemo Fabrice Luamba Ngoma katika eneo hilo la katikati, lakini pia atasimama mchezaji ambaye ana kiwango bora hivi sasa ni Mzamiru Yassin. Lakini pia nafasi ya namba 7 atasimama Kibu Denis Prosper, lakini katika eneo la mbele atasimama Kibu Denis Prosper, lakini pia atasaidiana na Pa Omar Jobe katika nafasi hiyo ya ushambuliaji. Lakini pia bila kusahau atakuwepo mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama katika nafasi ya ushambuliaji wakisaidiana Kibu Denis na Pa Omar Jobe. Na hiyo ndio mfumo kamili wa kocha Abdelhak Benchikha akienda na mfumo wa 4-3-3, yani fullback wa 4, viungo watatu, lakini pia washambuliaji watatu. Na huo ndio mfumo kamili wa kocha Abdelhak Benchikha. Bana, wewe yapi maoni yako juu ya kikosi hichi ambacho Abdelhak Benchikha ameamua kwenda nacho kuanza katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy? Basi shusha maoni yako katika eneo la kucomment hapo chini, kisha subscribe kama bado huja subscribe ili kuwa mwanafamilia wetu na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Ungana nami hadi wakati mwingine. Bye bye.